Vunja na rudisha uingie nalo ndani.
Unakosea lakini bi mkubwa hivyo.
Bosi unanuna nini? Nipo kwenye kikao. Oh, ndakucheki mishale. Ndakucheki, ndakucheki, ndakucheki.
Oya spirit msaka mapele kanipanda kichwani, niko bizo sini cheki tebe sitaki.
Dukuzi changu. Eti mwanangu ni kliki makidogo. Sasa kitu ambacho unanichagajaga. Najaribuki kuwaza ile ni miuno ya namna gani ambayo wewe unakata.
Hebu leta masuala yako bwana.
Unajua kuna wakati mwingine nakufikiriaga vibaya, nasema labda Dukuzi shehe wangu. Namna gani?
Umesikia boss?
Naam shehe.
Hebu kaa kwanza mara moja, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Nikae tena kati huu ni muda. Huu ni muda wa kwenda mazoezini shehe wangu, unaniambia nikae kweli?
Kaa kwanza, kuna vitu vya msingi nataka niongee na wewe.
Yaani hilo ndio tatizo lako shehe. Yaani Dukuzi hilo ndio tatizo lako kubwa. Aya,
Hivi wewe mimi kwani ana nini? Kuna vitu anafanya yani hajifikiri kabisa yani. Vitu gani vya ajabu vile anavyofanya?
Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama jambo lenyewe ndio hilo ambalo nataka tulizungumzie. Mimi naweza nikakuuliza swali moja. Hivi utu uzima ule na jambo ambalo amelifanya, yaani haviendani kabisa. Sasa unaweza ukasema kafanya bahati mbaya au?
Hapana, ile sio bahati mbaya. Mtu kafanya kwa makusudi kabisa pale unaona. Vitu gani vya ajabu? Ila mimi swala hili lazima nilifikishe kwa manager.
Dukuzi, kama utaamua kulifikisha hili swala kwa manager na kuhakikishia timu nzima, bendi nzima tutasambaratika pale, hatubaki mtu hata mmoja, na ashindwi akavunja nani yote akaingiza bendi mpya, hilo jambo hatoshindwa. Sasa ili kulinda ndoto zetu kwa wale wapuuzi wachache ambao wanatamani kutufelisha, basi kuna njia ama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukafanya wakatoka katika ile bendi, tukabaki watu ambao timamu tunajitambua.
Shikamoo. Shikamoo.
Wewe mtoto, unajua nini kuhusu mimi?
Sijui kitu baba.
Lakini pia hili swala linaungana na mahusiano ambayo yapo kwenye kundi, ndio sababu ya mambo yote kutokea. Unadhani kuna uongozi haujui labda kwa jambo ambalo wamefanya? Sasa kwa nini wamekaa kimya? Sisi ndo tuwe wazungumzaji sana.
Sasa Mbosso, hivi vitu sasa vinaisha lini? Ndio mimi nakwambia bora hili swala tungelifikisha kwa manager. Labda hivi vitu vinaweza vikapotea.
Mimi siafiki. Mimi siafiki wala sitoungana na wewe katika swala la kufikisha kwa manager. Huenda kidogo ningekuunga mkono, ungesema tutafute njia ya kutatua hili tatizo, lakini sio kufikisha kwa manager. Kwa sababu mimi ninacholinda ni ndoto zangu ama ndoto zetu katika kundi, lakini kuna wapumbavu wachache ambao wanafanya ndoto zetu zisitimie kwa wakati. Sasa hao watu wachache tunawatoa vipi katika imara yetu?
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila kwenye swala mapenzi pale uliposema pale, ila mimi mwenyewe nasikia shufaa unapiga. Ndio kwa uongo.
Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua Unajua kwanza Mungu hawezi akakupangia ni sehemu gani ambapo utapata mwenza. Kuna mimi nijiachie tu. Ila na mpango ni mwache yule kwa sababu naona sasa hivi ananichanganya changanya. Kuna kibinti pale nasikia kime
Angalia, ila nawe angalia sana na wewe.
nitaruka nacho.
Oa. Basi mimi ndio mazoezini wala.
Sawa, lakini swala la mapenzi mimi nadhani sio sahihi.
Ila hivi vitu hivi inabidi vikomeshwe.
Yaani mara mia kidogo.
Shoga yangu, naona duka limejaa. Yaani umejaza kila kitu. Yaani hapo umebakisha vilipostiki, viwanja vile, heleni. Mtu tukija hapa tuna nini? Vilipostiki vyetu tukija tunajipodoa tunaenda mazoezini.
Limejaa kweli. Shoga yangu vipi? Mbona una mawazo?
Ana mawazo sio na nini? Na nini kwani?
Sasa kitakuwa nini kingine zaidi ya mahusiano yangu?
Sasa shoga yangu, na kila siku wewe ni wakulia, wewe ni wakuwaza. Yaani hata mazoezini ukija una raha, unamwangalia. Kwani mapenzi hayo, mapenzi atakukondesha. Kwani mzako si anakupenda vizuri tu?
Kwani tukio pale alilofanya hujaliona?
Mbona yeye anakupenda tu, ila we mwenyewe ndo una wivu. Hata yale mambo yanatokea pale, wewe ndo unaleta wivu. Lakini mbona anakupenda tu?
Changamka ndugu wangu hapa mjini. Mwanaume akuchiti leo tunamchiti. Wewe niangalie mimi. Yaani mimi mwanzia, yaani mimi nikipata bwana leo napita naye. Unahangaika, unahangaika na bwana mmoja.
Hayo mapenzi tu shoga yangu ni ndo alivyo, lakini sasa usiwe na mawazo sana mpaka watu wote wanakujua kabisa udhaifu wako, kwamba mtu akikaa na mabesi basi lazima tu ukasirike. Anachezea, anamchezea kusudi tu mradi wewe ukasirike, basi saa nyingine yapotezea hayo mambo.
Kitu gani chikijua kuhusu mimi? Ah, au nijibu eh? Au nijibu eh? Au nijibu eh?
Baba.
Mtoto. Mtoto. Mtoto.
Wa simu. Yaani mimi nipige simu mama ngoma bwana.
Ngoja kwanza.
Vipi? Sasa sikia hapa tuna muda kupoteza kama vipi mbeba tembea mazoezini.
Mimi nikiwaambia tuje muelewe.
Oh, si mwanamke, tumia mwanamke wako. Sasa unamuita kwa hasira nini? Ndio maana hataki ugomvi, labda itakuwa hivyo.
Mshauri mzuri. Mwanamume mwenyewe aone anapomchanganya kila siku, yani analala kila siku, yani yeye ni mtu wa yani analia tu muda wote. Wapo akina Mbosso mle ndani, wapo akina nani Faraji mle ndani, yani wapo wanaume kibao.
Kwa hiyo kama wako fanyaje? Wangu usimsikilize huyo, ana ushauri mbovu kama nini, kama sura yake.
Wewe nawe wewe mzuri.
Nyewe mahusiano yangu mimi hamyajui. Mahusiano yangu yanapitia changamoto mpaka mimi mwenyewe nahisi kudata yani.
Changamka mjini hapa. Kwa kikuchiti na wewe unamchiti.
Ni shoga yangu, tulia. Kwanza huyo anakupenda kabisa. Tulia naye, huenda mtafika mbali, Mungu apangia mfike mbali. Achana na huyu, kashazoea mambo yake. Haya, fanya basi ndio mazoezi, tunachelewa.
Subiri nimpige dada hapa, maana siwezi kutoka bila kumwambia.
Yale kwanza alivyokuwa amekunja sura.
Nikakaa hapa hata mtu akiingia akichukua shati akichukua nini hata aone sababu ya mawazo.
Amemnunia. Amemnunia akiingia wewe unataka nini?
Sasa atamuona. Atamuona. Shoga yangu sasa hivi wewe ni mzuri, achana na hayo mambo.
Mungu wangu wewe.
Ya kulialia, jiamini mwanamke.
Mwanamke kujiamini, sio nakaa tu najialia kama mtoto wa mama.
Kwa uzuri hakuzidi, kwa shepu hakuzidi.
Hey, hii ndo kazi nilikuwa naitafuta. Yaani kazi sio ngumu, na shoot video zako nzuri, una post YouTube, una post TikTok, unapata viewers wako safi. Hiyo ameangalia watu wangapi? 50,000. Kubwa mamake. Weka, weka, huyu mtu. Mungu anipe nini? Hizi ndo kazi nilizokuwa nazitafuta. Sio kazi za kuchimba mitaro, kujenga nyumba, sijui kubeba mizigo. Ndio inabidi tupate kazi kama hizi. Ila wazungu jamani wameniweza. Kazi sio ngumu. Yaani simu yangu ya mkononi tu najipostia video zangu watu wanaangalia, sijui kuingiza dola ngapi. Mungu wangu. Niacheni mimi. Na watu wanapenda. Wana comment na kulike na kushare. Jamani. Huyu mtoto anacheza mwenyewe. Mtoto atakuja aniue. Mtoto anacheza ngoma kama mimi.
Kaka, sasa naona nimekaa sana, acha nikuache.
Wewe bwana unaweza ukaenda. Ila hakikisha unapofika nyumbani salamu zangu ananifikishia kwa bi mkubwa.
Kaka, hiyo haina shida.
Nifikishie salamu zangu, mwambie mimi ni mzima nipo. Unamsalimia yeye na walioko pale nyumbani. Mwambie mimi mzima, naendelea kupambana mtoto wao. Sawa?
Sawa kaka, nitafikisha salamu zako nyumbani.
Wewe wasalimie, mimi naendelea kupambana. Sawa?
Sawa.
Wewe unaweza kaenda.
Haya. Pia kaka, pole na kazi.
Asante bwana. Na unajua hiyo pole inatia moyo. Mtu anajua kabisa na wapambania wananionea huruma, kwa nguvu naongeza nguvu na juhudi. Sawa?
Ndio.
Hilo lisikupe shida.
Sawa basi mimi naenda.
Wewe unaweza ukaenda na kaka yako hapa. Niko hapa cha Lolo, sina nauli. Hapo nyumbani sio mbali, unanyoosha goti unafika. Mchawi nyimbo mbili tu. Nyimbo ya kwanza ya pili uko nyumbani, sawa?
Sawa kaka, usijali kuhusu hela. Siku ukipata unaweza ukanigea tu.
Na pengine nikipata tumuombe Mungu. Dunia ina mengi. Tukiwa hatuna tunakuwa na moyo wa kutoa, tukizipata sasa yanalia mpwata. Sawa?
Sawa kaka.
Wewe nenda bwana. Sasa hata sijafika yani.
Au usijali.
Sasa hii ndio pesa. Hii ndio kazi inayonifaa. Sasa mimi nitafute mtu ananiambia hiki kitu chini mtaro. Mimi hapa ni YouTube, TikTok na posti zangu hela zinaingia tu. Na huyu mtoto anacheza. Watu wana comment na like. Wanapenda wenyewe hao. Wewe. Jamani, wazungu wametuweza. Vijana kama sisi ndio kazi tunazozihitaji. Huwezi kunibebesha zee.
Bangi wewe unaiona ni nzuri. Kamari unaiona ni nzuri. Kama siku ile mtoto kaja na hela kibao, zile hela umepata wapi na kazi hufanyi? Ni kipi ambacho mimi naweza nikakuchekea wewe?
Kama kweli ungekuwa unasali kwa imani, basi na mimi Mungu wako angekujibu. Kwa nini wewe kila siku jibiwi?
Lakini mtoto, mbona mtoto anakuwa wewe ni kizabizabina sana? Wanapokaa kubwa na wewe ndio hapo hapo. Ina maana kikaa kinakuwa